Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Tumaini Media, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ikiwa ni Dominika ya 4 ya mwaka B wa Kanisa. Tunaongozwa na neno la Mungu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 15 mpaka aya ya 20. Na somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 7 aya 32 hadi aya 35. Injili kutoka mwinjili Marko sura ya kwanza aya ya 21 hadi aya ya 28. Tusikilize Injili. Walishika njia mpaka Kapernaum, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu. Akapaza sauti akisema, "Tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua unani mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa umtoke." Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, "Nini hii? Ni elimu mpya? Maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu, nao wamtii." Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristu Bwana wetu na Mungu wetu. Leo ni Dominika ya 4 ya mwaka B wa Kanisa. Mama Kanisa katika Dominika ya leo anatutaka tumsikilize Bwana wetu Yesu Kristu na kumsadiki. Katika somo la kwanza, Mungu wetu anasema nasi, anatuambia atatuondokeshea nabii atakayetoka miongoni mwa ndugu zetu. Na katika Injili, Yesu Kristo baada ya kuwachagua wafuasi wachache, anaingia katika sinagogi, anaanza kufundisha. Na baada ya kufundisha, anafanya ishara ya kumtoa pepo mchafu kwa mtu ambaye alikuwa amepagawa na pepo. Tukirudi katika somo la kwanza, baada ya ahadi hiyo ya kutuondokeshea nabii kutoka miongoni mwa ndugu zetu, Mungu anasema tumsikilize huyo nabii, kwa sababu atatia maneno katika kinywa cha huyo nabii, naye atatueleza yale yote ambayo Mwenyezi Mungu amemwamuru kutueleza. Yeye ambaye hatayasikiliza maneno ya huyo nabii, basi atawajibika. Ndio kusema ndugu zangu, neno hilo au ahadi hiyo tunayoisikia katika somo la kwanza inatimilika na Bwana wetu Yesu Kristu kushuka hapa duniani na kuanza kazi yake ya kufundisha, akiambatanisha mafundisho yake na ishara hiyo ambayo ameifanya kumtoa pepo mchafu kwa ile mtu aliyekuwa amepagawa na pepo. Tunajifunza nini ndugu zangu katika Dominika ya leo? Tunapomwomba Mwenyezi Mungu atujalie imani, tunapomwomba Mwenyezi Mungu atujalie neema tuweze kumsikiliza na kumsadiki, tuna wajibu ya kuyatekeleza hayo kwa imani kuu. Tuna wajibu ya kutekeleza hayo tukimtazama Kristu kama Masia na mkombozi wetu. Kuna ukweli katika maisha yetu kwamba tunavurugana kwenye familia kwa sababu hatumsikilizi na kumsadiki Bwana wetu Yesu Kristo. Tunavurugana katika sehemu zetu za kazi, huko maofisini. Huyu anataka cheo cha juu, huyu akubali kushuka. Tunavurugana makazini kwa sababu ya hila. Tunavurugana makazini kwa sababu ya maslahi. Tunavurugana makazini kwa sababu nyingine mbalimbali. Hiyo inatokana na ukweli huu kwamba hatumsikilizi Bwana wetu Yesu Kristu, hatumsadiki. Katika maisha ya mahusiano kuna migogoro na sintofahamu za hapa na pale. Baba anagombana na mama, wazazi wanagombana na watoto wao. Ni kwa sababu hatumsikilizi na kumsadiki Bwana wetu Yesu Kristo. Migogoro na mitafaruku mingi katika maisha yetu ya kawaida Huko majumbani na kwenye jamii tunamoishi ni kwa sababu hatumsikilizi na kumsadiki Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wito wa Mama Kanisa katika Dominika ya leo, tumsikilize Bwana wetu Yesu Kristo na kumsadiki, kwa sababu mafundisho yake yana ukamilifu, mafundisho yake yana kweli iliyokamilika. Ni katika mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo tunapata mwelekeo na mwongozo wa maisha. Ndio maana mara nyingi nasisitiza, ukisoma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 3 aya 16 mpaka aya 17, tunaambiwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaongoza watu, kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe mkamilifu, apate kutenda kila tendo lililo jema. Ndio kusema ndugu zangu, tuna lazima ya kumsikiliza na kumsadiki Bwana wetu Yesu Kristo, kwanza kupitia neno lake, lakini pili kupitia watumishi wake makuhani ambao wanashiriki kwa namna pekee kazi yake ya ukuhani, kwa sababu sote tumebatizwa na kwa ubatizo wetu tunashiriki zile ofisi tatu: unabii, ukuhani na ufalme. Tunamwomba Mwenyezi Mungu katika Dominika ya leo atujalie basi neema ya pekee ili tumsikilize yeye daima na tumsadiki yeye, kwa kuwa Kristo ndio ukamilifu wa ukombozi wa maisha ya mwanadamu. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Justin Baltazari Mbwale, ninayefanya uchungaji katika parokia Mtakatifu Ambrose IPTL.